Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tutasoma katika kitabu cha Mark chapter number 16 verse 15 and 16. Nitasoma. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kuwa waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa basi, leo hii sisi kama Wakristo, ulimwengu wetu ama ulimwengu wako huenda ni pale mahali kwenye uko ama ni pale mahali kwenye huwa unaenda. Je, mahali kwenye huwa unaenda ni nini ambacho huwa unaenda kuongea? Nataka unielewe vizuri. Ulimwengu wako, because Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Sasa basi, ulimwengu wako ni pale mahali ambako wewe unafikia. Huenda pengine kutoka uzaliwe hujawahi kanyaga Mombasa. Maeneo yako ni hayo ya hapo mahali ulizaliwa, ama pale ambako pengine nauli yako inakufikisha, ama pengine uko Kisumu ama Nairobi ama uko Nakuru, lakini uwezo wako pengine unaweza kufika Tanzania, unaweza ukafika Uganda ama wapi. Sasa basi, wengi wetu, ulimwengu wetu ni pale mahali ambako tuko. Huenda mimi uwezo wangu ni hapa tu. Sasa basi, mahali kwenye ambako nitakuwa ninaenda ni nikahubiri Injili, yaani ni kueleza watu uzuri wa Yesu. Lakini wengi wetu tunaenda mahali si eti tunaenda kuongea uzuri wa Yesu. Wengi wetu tunaenda hapo kusengenya fulani. Biblia imesema enendeni ulimwengu wote, ulimwenguni kote. Nisome. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini sasa sisi wengi wetu tunaenda mahali kwa ajili ya nini? Ya kufanya vitu isiyokuwa Injili ya Yesu. Wewe ama mimi naweza sema wacha nitoke hapa niende mahali fulani, instead ya kuwa kule ambako nimeenda nikaeneze habari njema za Yesu Kristo, mimi pale mahali kwenye ambako naenda tu kusengenya ama ninaenda kufanya uzinifu, ninaenda kufanya zinaa. Biblia imetutuma, imesema sisi kama Wakristo ama sisi kama wanafunzi wa Yesu, enendeni ulimwenguni wote. Wengi wetu tunafunga safari, tunaenda mahali badala ya kwenda kupeleka Injili ya Yesu Kristo ama kueneza habari njema za Yesu Kristo ama kushuhudia venye Yesu anakufanyia, unaenda unakaa chini, unanunua soda, unanunulia wengine, mnaanza masengenyo, mnamdiscuss mtu, mnamdiscuss, yani uko nje kabisa ya vile Biblia ambavyo inakuagiza. Unaona, kuhubiri Injili ya Yesu, hata ile kushuhudia mtu ama ile kuongea maneno ya Yesu Kristo, kushirikiana katika neno la Mungu, hiyo ni huduma moja tu ya kuwa hiyo ni njia moja ya kueneza mazuri ya Yesu Kristo. Lakini wengi wetu tunafunga masafari, tunaenda tunaanza usengenya, tunasengenya. Unaona fulani venye ako fulani, unajua siku hizi ako hivi, fulani siku hizi unajua ako hivi.
Biblia haijatuambia hivyo. Wengine kina dada zetu tunaenda saloon. Kule saloon, instead ya kuwa wewe uanze kuhubiri Yesu Kristo pale ndani, like si yale mnaongea yakuwe ni ya Yesu, ushuhuda wa kujengana, nyinyi mmeenda hapo mnasengenya mpaka mwisho mnavunja nyumba za watu. Ukitoka mahali kwenye umeenda ama ukitoka mahali kwenye umetoka, uko na hasira na haijulikani imetoka wapi. Kwa sababu gani? Umetoka mahali, hiyo saluni ilikuwa ni ulimwengu wako. Hapo saluni hiyo ilikuwa ni ulimwengu, ya kuwa ulikuwa ni uende ukaeneze injili hapo. Na kueneza injili si lazima uambie wenye saluni ngojeni kidogo nataka nihubiri. Hapana, hata yale maneno yako yanaweza yakajenga mtu. Lakini wengi wetu ama wengi wa kina dada zetu wanaenda mahali kwenda tu kusengenya, huku anasongwa. Wengine kina kaka tunaenda vinyozi, tunanyolewa, huku tunaanza kusema unaonaje mwenye anapita, unamwonaje, unaona anatosha mboga ama hatoshi, vitu za upuzi, sorry to say, but hatufanyi venye ambavyo Biblia inatuambia, kwa sababu hapa Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Huwezi ukaambiwa enendeni ulimwenguni kote useme sasa mimi niko Kenya ama niko Tanzania, nitafikaje Kongo, nitatembea na mguu, ama nitafikaje Nigeria, nitatembea na mguu? Hapana, ulimwengu wako ni pale mahali kwenye uko. Je, ni habari gani ambazo unaeneza ukiwa na wenzako? Unamwongelea kuhusu Yesu Kristo? Kwa sababu hapa inaambiwa mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mbuzi hawezi sikia hii injili, ni binadamu mwenzako. Sasa basi, yule binadamu mwenzako mwenye ambaye uko na yeye, inategemea ni maneno gani mnaongea. Je, ni maneno ya kiungu ama ni maneno tu ya kuwa ya kuongea tu ya kuvunja sheria za Mungu? Kwa sababu kwa Biblia katika sheria 10 za Mungu usiongee uongo, iko hapo. Sasa basi, katika ulimwengu wako, unapotoka kwa nyumba yako ukienda ulimwenguni, huo ulimwengu wako mahali kwenye utaenda, hata kama ni kanisani umeenda, je, umefata kusikia neno la Mungu na kuwahubiri, na kuwajenga moyo wenzako na ushuhuda, ama umetoka huko baadaye mnaonana ka group ka kusengenya fulani? Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Yesu alitutuma ya kuwa twende ulimwenguni kote sisi kama Wakristo. Sasa wewe ni Mkristo, lakini wewe ulimwengu wako hauenezi hii injili. Ulimwengu wako kila mahali utakapofikia unasema mimi hii maisha naona ni kurogwa, hii maisha naona, yaani hakuna hata siku moja unasema haki Yesu yale amenitendea ni ya maajabu. Hakuna. Kila wakati ni wewe tu na kumsifu shetani na kusifu wachawi na kusifu waganga, kwa sababu kila mahali ukienda ukisema kuwa mimi naona kama ni kurogwa, ni kama unamsifu yule mchawi ya kuwa anafanya kazi nzuri ya kukuroga. Yaani ni kama unamsifu. Lakini je, ushawahi enda ukatoa shuhuda kwa wenzako? Yaani wewe umeenda mahali unanyolewa, ama umeenda hiyo bezi yako mahali unaenda kukaa at least kupunga upepo, lakini at least yale unaongea ni maneno ya kimungu, yaani injili ya kimungu ijenge mwenzako. Ushawahi kufanya hivyo? Wewe kila ambacho utakachoenda nasema tu hii hata naona hii Kenya tunaibiwa, hii Kenya fulani ni mwizi, fulani ni fulani, sijui fulani. Si muombee basi aache huo wizi. Fulani ni mganga, sijui muombee aache huo uganga. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili.
Sasa basi, wengi wetu mahali tunaendanga, mtu anaweza akatoka hapa aende kwa fulani, yule fulani unamjua wewe. Sasa huko kwa fulani kwenye ambako unaenda, baada ya kuwa mwende mkatengeneze, yani hata kama ni mwenzako ni mgonjwa ama ni nini, muongee mambo ya kimungu, akitoka hapo amepona, ama akitoka hapo ni kama pengine kuna ana feel kuwa kuna umemuencourage na vitu fulani, wewe unaenda hapo unaanza kusema unajua hii kitu hata fulani aliombewa lakini pia alikufa. Ni nini unamwambia? Sikia, Biblia inatuambia tuendeni ulimwengu hebu no, ngoja nisome pole pole. Mark chapter 16 verse 15. Nitasoma. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini wewe unapotoka hapo kuelekea dukani, ukipishana na watu wawili watatu ambao unawajua, unaweza maliza hata dakika 30 mkisengenya fulani. Hiyo simu yako imekuwa kama ulimwengu. Unaweza pigiwa simu ama unaweza ukapiga simu instead of ya kueneza injili ya Mungu ama ya kufanya jambo la kimungu. Wewe hiyo simu inaweza chukua masaa mawili na ni kusengenya tu, hakuna jambo lingine. Yaani ni kusengenya tu. Hiyo simu ni ulimwengu wako, kwa sababu unaweza ukawa uko hapa na ukapigia mtu mwenye ambaye ako mahali fulani mbali, na sasa uko mbali, wewe badala ya kuwa ueneze injili ya Yesu Kristo kupitia hiyo simu yako, wewe ni wa kwanza unaanza kusengenya. Yaani huoni ule umuhimu. Nimesema ulimwengu wako ni pale mahali uko na pale mahali ambako uko na uwezo na kufika. Sasa basi, kama simu yako inaweza ikapiga hapa na ikaenda mpaka mahali fulani, huko ndo ulimwengu wako uko. Pia ongea mambo ya Yesu huko. Hii kusengenya, usione eti tumeambiwa enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yule mwenye ambao unaongea naye ni binadamu. Sasa basi, mpashe haya maneno ya Yesu Kristo, mwambie uzuri wa Yesu Kristo. Si eti yani yako yakuwe tu priority yako ni ya masengenyo. Ukiona mtu ameendelea unatafuta conversation. Sasa unaona fulani fulani hata alipata wapi pesa? Unaona fulani hata fulani kwao hawalali njaa, sijui wanaokota wapi pesa. Sikia, kama Mungu wako ni maskini ni wewe. Sisi yule Mungu ambaye aliumba hii dunia hii, yule Mungu ambaye aliumba kila kiumbe, yule Mungu ambaye anatupea uhai kila wakati, hawezi akatunyima chakula wala hatuwezi akatunyima fedha, maana kila kitu ni chake. Sasa basi, eneza injili ya Yesu Kristo, maana hivyo ndo tumeambiwa. Nimekwambia usianze kusema nitafika aje sijui Kisumu ama Siaya ama Kilifi ama Malindi. Hapana, nimekwambia ulimwengu wako ni pale mahali uko na pale mahali ambapo unaweza kufika. Hata kama ni simu yako inaweza ikafika mahali fulani, hapo ndo ulimwengu wako uko. Sasa basi, eneza injili ya Yesu Kristo. Ndugu, Biblia ndio inasema, si mimi Chimera. Biblia inasema Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa wewe kutoka asubuhi mpaka saa hii ni wangapi umewashuhudia makuu ya Yesu? Na ama ni wangapi ambao umewahubiria?
Nadhani most of them wenye ambao mmepiga simu kuongea na wao ni wale wenye ambao mnasengenyanga, ni wale ambao pengine mnapanga venye ambavyo mnaweza mkaenda mkafanya vitu viovu mahali. Sikia wewe, ukisimama kwa jukwaa mtangulize Yesu Kristo. Si uanze kusema fulani ako na hivi, fulani ako na vile. Kwani unamsifu huyo fulani? Mtangaze Yesu Kristo, mtangaze, enezeni Injili kwa kila kiumbe. Sasa basi, ukisimama kwa hilo jukwaa, hata kama ni dakika moja ya kuhubiri neno la Mungu ama ya kueneza hiyo Injili kwa watu au watu 1000 ama watu 200 hapo, ama hata kama ni mtu mmoja, eneza hiyo Injili. Lakini tuache hizo tabia zenye ambazo tunazifanya, kwa sababu hiyo si kueneza Injili. Hiyo yenye unafanya, unaenda mahali, unafunga safari kabisa, unaenda mahali kudiscuss tu mtu, hakuna kitu ingine. Fulani alinunua gari, ngoja atanunua na ndege. Kwa sababu gani? Anamwabudu Yesu Kristo, atanunua ndege. Wewe unashangaa na hiyo gari yenye ako nayo, subiri, ndege iko safarini inakuja. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante yeye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tena. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Tunashukuru Baba kwa kila kitu. Baba, neno lako wacha liwe katika mioyo yetu ili aweze kutuongoza Baba, ili tukaweze kueneza injili yako yewe Yesu Kristo. Tupe uzima, tupe afya yako, walio wagonjwa uwaponye, wanaotafuta kazi kapate kuwabariki na